Kipindi anaagiza huo mzigo ndo kipindi yeye aliongea na Billnass. Billnass akamwambia simu zipo na nini, mambo ya simu, wakakuwa wanamalizana. Ila tena akamrudia akamwambia mdogo wangu sina kuja Kigoma nini na nini, tungependa na wewe uwepo na nini, uje ukiwashe nini kila kitu tuachie sisi na nini. Kafika stage tukaondoka. Yeah. Nafikiri amezungumza ili aonekane na yeye amezungumza. Ila sisi tunafanya vitu vyetu. Hata tukiona hiki Kiingereza kipo vibaya, sio wenyewe tunajua jinsi gani tutafanya. Kilu hii sio ya watu watatu au watu wanne. Kilu tupo watu wengi sana. Na katika wale watu kwa ambao wanajua Kifaransa, Kiingereza. Kwa hiyo hata mimi msanii nikija na neno la Kiingereza kwa fyongo, ule mtu atarekebisha tu. Kwa hiyo mimi nimfuate sasa nini?
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa WA TV, upo nami Suma Kimwanya, mbeba maono ya mtaa kwenye mic, nyuma kamera nipo na Mchina mweusi. Bwana, leo ni big time, nipo na Janja Nestor. Tupo naye bwana kwenye mitandao ya kijamii, tumeshamuona bwana. Baada ya simu kuingia, ameshaanza kutoa majitapo mengi sana. Sio mbaya, nipo naye nitapiga naye story, kuna mengi ambayo tufahamu kuhusiana na Janja Nestor. Babu, vipi hali?
Shwari.
Akati.
Hatari mzima, nashukuru Mungu.
Mbona kama sauti unaimeza hivi, kulikoni baba?
Unajua star inatakiwa ameze sauti, aachie, afanye nini, kila kitu na star inatakiwa afanye.
Lakini watu wanaona mabadiliko mengi sana baada ya kuona simu imeingia.
Si ndo unaanza ustar. Kupata simu na ustar tena ukaanza.
Kwa zamani ustaa ulikuwa haupo.
Kuwepo lakini sio mwingi kama sasa hivi.
Okay. Lakini tumeona moja ya clip ambayo imezungumzia bwana, uliomba bato kwa CEO wa kundi yako, ina maana ambaye anakusimamia Nyago Man. Ni kwa sababu gani ambao ulimuomba bato yeye Nyago Man?
Unajua ana simu na mimi na simu. Mimi sitaki ya kwangu iwe ndogo kwa ya kwake, na yeye kwake hataki iwe ndogo kwa kwangu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajivunie alichonacho. Ndio maana nikwambia kama na yeye ana ya kwangu, ana simu kama ya kwangu, aje tucheze game ya simu. Hakutokea, alikimbia.
Wasanii wengi sana wanasema kwamba bwana, si kila mtu ambaye huaga anaonesha mama yake kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona clip ambayo unamuonesha mama yako. Kitu gani ambacho kinakufurahisha sana mpaka umuoneshe mama kwenye mitandao ya kijamii?
Cha kwanza mimi mama yangu naishi naye kama bibi yangu, kama mama yangu mzazi. Kwa kumuonesha mama yangu kwenye mitandao ni lazima. Ni lazima, so ombi. Na kila mtu ajue akipita tu mama yake ajanja. Mama yake star ni star.
Kile kibwana.
Bembe mega superstar.
Maana ya kile kibwana ni nini?
Unajua maana kile kibwana ni mtu fulani hivi, yani haeleweki, mkubwa mkubwa hivi. Yes.
Kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba wasanii wa hapa bwana, kuna namna fulani wanakata kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wasanii ambao wanafanya mziki kwenye makundi lakini hawana akaunti zao. Lakini tumekuja kuona kwenye mitandao ya kijamii bwana, akaunti yako inafanya vizuri na kuna watu wengi ambao umewashukuru kwa kile ambacho walichokupush. Kwako wewe kwanza, hii furaha ambayo unayo inazungumzaje kwanza kiupande wako?
Unajua kikubwa ni kushukuru Mungu na kushukuru wapenzi wa muziki mzuri, wanazidi kusupport, na mimi na kila kitu ni cha kwangu. Yes.
Labda ni baada ya kwenda kwenye kikao ndo Wabembe wakaona kwamba huu naye ni mwanetu, acha tumsupport ni.
Unajua Wabembe walikuwa wananisupport. Lakini ilikuwa kipindi mimi sipo active sana, ndio maana walikuwa nao chini sana. Lakini kipindi hiki nipo active na wapo active na mimi. Wabembe wanatupenda sana, wanatupenda sana. Ni jambo la kushukuru Mungu. Yes.
Ipi siri kubwa kwenye kazi yako ambayo huwaga unaitegemea wewe kama wewe?
Mimi najitegemea niandike kwanza muziki mzuri. Mambo ya video baadaye. Yeah.
Wengi sana wanasema kwamba wasanii wa hapa bwana hawasomi, lakini Kiingereza sasa hivi mnajikita sana kuzingatia Kiingereza kwenye uandishi wenu, kwenye uimbaji wenu. Mkiingia studio mnataka kila mtu bwana azungumze Kiingereza. Hivi kwenye shule babu umekaa vizuri?
Janja kwenye shule ya kawaida ameenda ila hajaenda sana. Kwenye Kiingereza amesoma ila hajataka kumaliza mpaka sasa. Ila level ya kwangu leta mwalimu mchanga mchanga tu tupige naye bato.
Kwa nini hukumaliza?
Asijataka mambo mengi kaka. Yeah.
Kuna mtu mmoja ambaye nilipiga naye interview, nafikiria kwamba mwezi ambao ulipita hapa. Mwezi ambao ulipita nilifanya interview na mtu akasema kwamba anaitwa Captain. Akasema kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mnamfuata kule kumuomba maneno ili awasaidie kuweka kwenye nyimbo zenu. Hii nayo pia unaizungumzaje?
Nafikiri amezungumza ili aonekane na yeye amezungumza. Ila sisi tunafanya vitu vyetu. Hata tukiona hiki Kiingereza kipo vibaya, sio wenyewe tunajua jinsi gani tutafanya. Kilu hii sio ya watu watatu au watu wanne. Kilu tupo watu wengi sana. Na katika wale watu kwa ambao wanajua Kifaransa, Kiingereza. Kwa hiyo hata mimi msanii nikija na neno la Kiingereza kwa fyongo, ule mtu atarekebisha tu. Kwa hiyo mimi nimfuate sasa nini? Mimi ndio pale kile kuna wasomi wamemaliza Kiingereza.
Akina nani?
Utawajua baadaye.
Hawatakaji yo tu public sana, siri siri tu. Mimi meneja wangu anajua Kiingereza.
Sana.
Alimaliza yeye. Kwa hiyo mambo ya Kiingereza Kilwi tupo watu wengi sana. Sio sisi wasanii tu. Yaani tuna watu wengi sana, hata wale wanatoa mashauri hii ngoma itoke sasa. Kilwi tupo watu wengi sana.
Labda ni usimamizi ambao unataka hii ngoma itoke kwa muda huu, alafu wenyewe ndo wanazingatia kwenye upande wa lugha, yani ina maana kwamba wanakupa wewe msanii maneno ya kuzungumza.
Amna, unajua mimi msanii naweza nikaja na kitu, mimi nataka nifanye hichi na nishaandika hichi. Ila ninavyokiimba mimi sivyo. Akaniambia hiki kitu kwa Kiingereza wanakiita hivi. Nikakirekebisha mimi mwenyewe. Ndo hapo ndo waga wanatusupport hapo muda mwingine. Yeah.
Sawa. Bwana, tuizungumzie na hii pia. Hivi Nyago ni mtu wa design gani kwako? Kwa sababu tunajua ukuaji wako wa muziki bwana umetokea kwenye Kirui Bisoshi kuanzia kitambo kile, na ulifanya na watu wengi sana, lakini kwenye kizazi ambacho kimesimama wewe ni mmoja wapo kati ya watu ambao wamepiga goti, na sasa hivi unafurahia sana vitu ambavyo vinatokea kwa akaunti yako na mambo yako, maendeleo yako tunayaona kwamba anafanya vizuri. Tuweke kwanza kwa upande wa Nyago, unamchukulia kama nani kwanza kwa upande wako?
Nyago is my brother, Nyago is my CEO, Nyago is my everything kwenye mambo ya muziki na kwenye mambo ya nyumbani is my brother, my brother, my brother, brother kweli. Nyago ni mtu ambaye tunaishi naye vizuri. Nyago ni kama kakaangu kwenye maisha hata ya halisi. Nyago tunaishi naye kama kakaangu kwenye mambo ya muziki like my father. Yeah, right now.
Sawa, kuna mtu mwingine ambaye anasema kwamba bwana Nyago licha na kusimamisha wengi sana, lakini walio wengi ni wa ndugu zake, ina maana upande wa familia. Na wewe pia ni mmoja wape nani mmoja wake kwenye upande wa familia wa Nyago.
Zamani tulikuwa kama so familia, lakini sasa hivi si ni familia right now.
Sawa, moja ya kitu ambacho waga Nyago yani ajui ambacho wewe unamfichia kwenye madhaifu yake yale ya kazi na kadhalika ni yapi?
Mimi sina madhaifu ya Nyago na kitu ambacho yeye hajui mimi nampenda tu basi. Yeah.
Sawa, kwa tofauti na Kirui, hatujawahi kuzoea kwamba bwana Janja aishafanya kazi na timu nyingine ambayo watu wanaizoea kwa upande wa Full Bugatti. Kwa nini waga hamna ile mikataba ya kusema kwamba mfanye kazi na msanii yoyote?
Mikataba ipo, sema tu muda bado. Ila ukifika tutafanya. Yeah.
Waga inakukata hii watu kutokuelewana kina Nyago na Full Bugatti?
Ni mambo yao, mimi sina huko. Yeah.
Lakini anasema kwamba watu wa kundi yake wote waga ni watu ambao hawawezi wakaenda kinyume na yeye. Hii ni moja ya kauli zake ambazo waga anazingatia sana kuwaambia. Kwa upande wako hii waga inakukata au waga inakuweka kwa design gani?
Ni ukweli mimi siwezi nikaenda kinyume na yeye. Alipo yeye nipo yeye. Kwa sababu wewe ukimchukia Nyago kwenye maisha ya kawaida sio muziki, basi unichukie na mimi. Ukimpenda nipende na mimi. Alipo Nyago nipo mimi, kile kibwana Bembe Mega Superstar. Hatari.
Sawa. Bwana kadhalika bwana, watu wengi wanasema kwamba sasa hivi soko inaenda kwenye Kiingereza na tunazidi kuona baada ya Nyago kutoa My Time, na wewe pia umeshafanya vitu vikubwa mzee baba, unazidi kuwaka kwa nafasi yako. Licha na hilo pia, kitu gani ambacho unaweza ukawaibia mashabiki kuhusiana na hichi ambacho mnachokifanya, licha na nyewe kufanya kikao cha Bembe to the World, lakini kwenye Bembe to the World bwana mnatuchanganya, lugha ni nyingi sana kwenye uimbaji.
Unajua kwanza tuzungumzie Bembe to the World. Bembe to the World sio kwamba ukiimba Kibembe ndio Bembe to the World. Bembe to the World maana yake na uhalisia wake ni msanii wa Kibembe kufika sehemu nyingine, huyo anawakilisha Bembe to the World. Na tukienda kwenye mambo ya asili au upepo mama kwenye Kiingereza, hapo tutakuwa changanya mashabiki. Muziki inatakiwa tufanye tu muziki mzuri. Tuachane na mambo ya Kiingereza, ya Kifaransa, ya Kibembe, ya nini. Wewe ukiona huu muziki wangu naufanya kwa Kiingereza, andika vizuri. Ukiona huu nitaufanya kwa Kifaransa, andika vizuri. Kwa hiyo muziki ni kila sehemu unaweza kufanya muziki mzuri na watu wakaupenda. Yeah, big melody, big vibe, basi umeondoka. Yeah.
Moja ya ngoma ya msanii ambao uoga ushawahi kukubali ambayo imeenda na ikawakilisha Kibembe licha na kuzingatia kwenye lugha.
Nyagomani.
Tofauti na huyo.
Nafikiri muziki ambao ushaenda sana kuliko wote ni huo. Yeah.
Sawa, waliona kile ambacho Nyago ameenda kufanya kwenye Nandy Festival na watu wakadadisi mengi ya kwamba bwana, licha na kufika pale, saa zingine uoga wanafanya ile namna fulani hela inafanya kazi ya kusema kwamba bwana, tusipowekeza hela kwenye kumbrandi Nyago kuna sometime anapotea, sawa, anapotea kwenye kazi yake. Hivi kwa upande wako, baada ya wewe kwenda kuperform kule kwenye Nandy Festival, kitu gani ambacho kimefanyika ambacho labda watu wengine hawakutaka kufahamu, labda wewe unaweza ukawafahamisha?
Nandy Festival, kile kitu Nyago alipigiwa simu. Tulikuwepo studio.
Nyago yeye mpango wake alikuwa anataka tu anunue simu kwenye Nengatronic. Ila alivyopiga simu Nenga tena akamrudia. Akamwambia mdogo wangu nataka uje tukiwashe Kigoma. Na basi hiyo issue ikakamilika hivyo, akazidi kuongea nini. Na ikafika stage tukaondoka. Kwa hiyo yule ambaye ataaminia Nyago alifanya hivi alifanya hivi aaminie, ila sisi ambao tulikuwepo ndo tunajua ukweli, wenyewe ndo walimtafuta. Yeah.
Sawa, licha na kununua simu umesema kwamba Nyago mwenyewe ndo alikuwa anahitaji. Lakini bwana walikuja kuona pia malikia wake pia naye amepata simu kupitia nani? Kupitia Nyago. Ipi siri ambayo ipo?
Unajua Nyago alitaka anunue simu mbili. Anunue ya kwake na anunue ya Malkia. Kwa kipindi anaagiza huo mzigo ndo kipindi yeye aliongea na Billnass. Billnass akamwambia simu zipo na nini, mambo ya simu, wakakuwa wanamalizana. Ila tena akamrudia akamwambia mdogo wangu sina kuja Kigoma nini na nini, tungependa na wewe uwepo na nini, uje ukiwashe nini kila kitu tuachie sisi na nini. Kafika stage tukaondoka. Yeah.
Sawa, upi ukweli ambao unaweza ukamwambia mtu kwa kile ambacho kipo moyoni na ambacho unakitegemea kwenye mziki sasa hivi? Nafikiri kwamba tulizungumza kwenye simu baada ya sisi hatujafanya interview, ukaniambia kwamba bwana naandaa location na hivi sasa hivi nataka niamshe popo niende location. Nikasema kwamba naomba dakika ngapi tu. Kuna kile ambacho unaweza kumwambia washabiki zako au mashabiki wa Keri Wibisoshi kwa kitu ambacho unawaandalia?
Acha mimi niwaambie tu mashabiki wa Bembe to the world. Yeah, mimi nawapenda sana na nashukuru kwa mnavyozidi kunisupport. Tusiishie hapa, nafikiri mpaka kufika hapo mwezi wa 11 au wa 10. Mimi ni mbaya sana mwaka huu. Kwa subirini video ya My Lord. Nafikiri ni video kali. Nilivyosikia tu anapanga panga yale madude masini nini, nikamwambia hii video kali. Tusubirie video. Hii video itakuwa video ya miaka miwili, sio mwaka mmoja. Tawashukuru sana mkitusupport mpaka hapo. Mimi nawapenda sana Bembe Mega Superstar, kile kibwana Ari from Kirui Bisoshi.
Kuna watu ambao waliniambia hivi, ukikutana na Janja umuulize bei ya simu yake. Licha na kusema kwamba simu yake ni simu kati ya simu ambazo ni za wasanii ambazo zina bei kali.
Unajua mimi nikikwambia bei ya simu yangu, hapa tumezungukwa na watu wengi. Ndivyo mtoto ashakuwa tajiri kumbe bado. Kwa hiyo mambo ya bei achana nayo.
Wanasema kwamba imetoka Ulaya ndio maana unajitamba nayo.
Mimi situmii simu za Afrika. Natumia simu za mambele huko.
Sawa, wanataka wajue kwamba imechukua shilingi ngapi, si ni mashabiki zako wanataka waelewe.
Mashabiki zangu mi bei ya simu mnaweza mkanikaba.
Haujui.
Sio sijui, bei najua na risiti ninayo. Sema tu naogopa kukabwa.
Okay.
Hapa tupo watu wengi, afu leo tofauti.
Okay.
Kaka najitegemea ile simu kaka. Maisha yangu.
Sasa hivi unatembea na funguo kwa sababu ya simu.
Mimi ni mlinzi. Ningekuwa na uwezo ningechukua hata bodyguard alinde tu simu yangu.
Bodyguard yupi ambaye ulikuwa unapendekeza wewe alinde simu yako?
Hapa kambini hawawezi, nitaka bodyguard atoke kama Makele hivi. Yaani nikitaka kuchat ndo namuomba anipatie. Nikimaliza tena namgea. Sababu mtu wa kawaida na yeye watanyoshana tu.
Basi wacheki zawadi kidogo cha wimbo ambao umeutoa bwana, ambao unasema kwamba unafanya vizuri na ambao umekuza akaunti yako kwa ukubwa zaidi.
My time, my time, nasubira subiria muda wangu. Chako sio changu, mimi naamini kesho yangu. Kikubwa kwanza wimbo audio ushakuwa out YouTube. Yule ambaye hajapata muda wa kusikiliza bwana aende YouTube akasikilize chupa la moto, chupa la mbali. Mimi nawapenda sana, mzidi kunifuatilia. Na media hii hapa ni yetu si wote. Hii media utaona tu sura yangu. Wengine wasanii achana nao. Hii media utaona sura yangu. Asante.
Bwana, nafikiri kwamba umesikia mengi ambayo amezungumza Janja Nestor kuhusiana na kile ambacho anachokifanya bwana, na ukubwa zaidi ambao anaotanua kwenye wigo wake. Ni Suma Kimwanya hapa, mbeba maoni ya mtaa, nipo na Mchina Mweusi kwenye kamera. Tukutana basi kwa wakati mwingine, asante.